Najua kuna maombi mengi, lakini niliseme hili alilolisema naibu katibu mkuu alilolisikia huko alipopita, nadhani Wete, nyumba za maendeleo. Moja katika mambo ambayo tumevalia njuga cha awamu ya pili ya serikali ya awamu ya 8 ni ujenzi wa nyumba za makazi kwa wananchi wetu. Zile nyumba zote zilizojengwa wakati wa mapinduzi ule zimeshachoka mno, iwe Michenzani, iwe Kikwajuni, iwe Kilimani, iwe Bambi na huku Wete, Micheweni, muda wake umekwisha. Lazima tujenge nyumba mpya. Sasa tunapotaka kujenga nyumba mpya, kuna watu wanatia maneno, ah, mbona unavunja nyumba za mzee Karume? Miaka 60 jamani, mnataka zile nyumba hazikaliki. Mimi najua, nimeingia. Kuna mtoto mmoja kaangukiwa na dari ndani ya nyumba zile. Mpaka lini tutakaa na nyumba hizo? Sasa hivi hata huyo mzee Karume mwenyewe angekuwepo angesema hizi zibadilishwe sasa, zishachoka. Kwa hivyo nataka niwaambie, tunajenga sasa hivi Kikwajuni ishavunjwa yote, hakuna Kikwajuni sasa hivi. Kuna mpya zinakuja pale. Zitajengwa nyumba mpya Unguja na Pemba, nyumba za maendeleo. Tumeliwezesha sana shirika letu la nyumba ZHC. Sasa hivi wana mtaji mkubwa, wana mikopo ya kutosha, na wameshaniahidi kwamba ndani ya miaka michache ijayo watakuwa wamejenga nyumba zisizopungua 5,000.